Lakini hapo baadaye nitakuwa nasoma jumbe zako. Kwa sasa tujiunge na wageni wetu kuchambua swala hili. Tuko na mwenyekiti wa Association of Matatu Operators nchini Kenya, Jimal Ibrahim. Asante sana Jimal kwa muda wako, pamoja na Daktari Salim Hussein ambaye ni mkuu wa afya ya msingi, ukipenda primary health, katika Wizara ya Afya. Vilevile ni mwanachama wa ile kamati maalum ya kushughulikia maambukizi ya virusi vya korona pamoja na ile chanjo ambayo ilikuja hapa nchini Kenya tarehe 3 na kuanza kusambazwa. Moja kwa moja tuanze nawe Daktari Salim. Wakenya wanaomba kwamba kafyu iondolewe, lakini tutaanza na wewe manake nyie ndiye ambaye mnamshauri Rais Uhuru Kenyatta mara ya kwanza wakati ambapo aliweka kafyu, na sasa pia labda mnatakikana mkamshauri kama wakati umefika. Je, ni vigezo gani mtaangalia pengine iwapo mtahitajika ushauri wenu ifunguliwe au la? Daktari.
Shukran sana. Kwanza nashukuru kwa mwaliko wenu katika KTN News ili kujadiliana mambo ya virusi vya corona. Ni kweli ni kwamba tutampa rais ushauri, na kabla tujampa ushauri, kama Wizara ya Afya huwa tunashirikiana na wenzetu ambao katika idara za utafiti, tunashirikiana na wenzetu ambao wako katika mambo ya kuangalia vile virusi vinaendelea. Kuna kamati ambayo inaangalia ile tunaita modeling. Kwa hivyo tunaangalia vigezo vingi na pia kwa ujumla vile maambukizi yanaendelea. Kama tunavyojua, kwa siku za nyuma tulikuwa tunaendelea vizuri na maambukizi idadi yake na kiwango chake ilikuwa imeshuka 5% ambayo shirika la ulimwengu duniani la afya huwa linatekeleza kwamba ndio inatakikana. Kwa sasa kama tunavyojua, jana tulivyoelezwa na waziri wetu, sasa maambukizi imefika rate ya 14 ambayo hii ni ya juu, na inaonekana ya kwamba tumelegeza maagizo ambayo yalikuwa yametolewa na serikali. Naweza kusema kwa ufupi hatuendelei vyema. Itabidi tuzidi kukaza kamba ili sisi kama watu kwa jumla nchini Kenya tuweze kufuata yale maagizo, hata kama chanjo imekuja, ili tuweze kuendeleza pamoja. Kwa hivyo tutamweleza rais, lakini mambo yanavyoendelea mpaka sasa tunavyoona, tumeanza kulegeza na haendi vizuri, na inawezekana kwamba tuweze kuendelea kidogo na maagizo na pia kafyu. Shukrani.
Na asante daktari, naona tayari umetoa kauli yako kwamba unahisi kutoka 5% idadi ya maambukizi kiwango kile hadi 14 si nzuri. Hebu tusikie kwa Wakenya ambao wamehisi ule uchungu wa kafyu. Jimala, wewe ni mfanyi biashara vile vile, kiongozi wa muungano wa matatu. Nyie mlianza kubeba watu nusu ya idadi yenu, vile vile mafuta petroli yakapanda katika kiwango hiki cha korona na kafyu. Unahisi vipi wakati ni sasa mfunguliwe mfanye kazi kwenda mbele, ama pia nyie mna hofu ya maambukizi kama alivyosema daktari?
Thank you Bwana Lofty Matambo. Currently as we are speaking, sasa ukiangalia vizuri issue yenye sisi tuko nao kama investors wa matatu na mimi kama chairman wao. Currently ukiangalia the situation that we are in this country since last year up to today, the only industry and the only sector yenye haijapatiwa freedom ya kufanya kazi vile inatakikana kama watu wengine ni sekta ya matatu. Ukiangalia hapo awali, currently as we are speaking, SGR wanabeba full capacity. Ukiangalia ndege zinabeba full capacity. Ukiangalia campaign za BBI ziko full capacity, makanisa zimejaa, lakini kuja kuangalia upande yetu serikali.
Na tumempoteza Jimal. Jimal, tunarudi kwako katika muda usio mrefu, labda tutengeneze sauti ya kwako, lakini labda turudi kwako Daktari Hussein. Kuna hoja ambayo imetolewa kutoka Kisumu kwamba wanasema kafyu endelee, lakini wanasiasa wenyewe wanaendelea na mikutano ya hadhara, mmoja wao akiwa ni Rais Uhuru Kenyatta ambaye anategemea sana ushauri wenu. Je, mmelishughulikiaje swala hili nyie kama wadau washauri wakuu katika sekta hii ya afya, daktari?
Unaweza kukumbuka kama siku za nyuma, kama miezi miwili hivi iliyopita, rais alipokuwa akitoa hotuba yake kuhusu kafyu, alitoa paka aliomba msamaha ya kwamba kulikuwa na kundi cha wanasiasa ambao pia walikuwa wanafanya siasa zao ama wanaendelea. Na ukiangalia kwa sasa mikutano yake mingi utamwona yeye yuko kando na watu, anajaribu kabisa kuvaa barakoa, anaweka ile tunaita ni kiwango cha upana unaotakikana. Kwa hivyo ni kweli kwamba kuna wanasiasa wetu wengine hawafuati maagizo, na itakuwa ni muhimu wafuate, kwa sababu rais alielekeza kila mtu afuate, na pia akaomba msamaha kwa wale ambao walikuwa hawafanyi. Kwa hivyo haijalishi ni mtu wa kiwango kipi, haijalishi uko katika sehemu gani, kila mtu inakuwa ni muhimu, kwa sababu hili jambo halibagui, litaweza kutuadhiri sisi sote, na ambao pia hawatekelezi wataweza kuwaathiri jamaa zao wa karibu, jamaa na watu wengine. Kwa hivyo hata kama walikuwa wanafanya hivyo ni makosa, lakini inatakiwa kila mtu afuate maagizo. Shukrani.
Na daktari, shukran sana. Nitakuwa naja kwako kuuliza iwapo changamoto inakuwa wapi kwamba maagizo na ushauri wenu hautiliwi maanani na vitengo na asasi mbalimbali. Sijui kama Jamal sauti yake imekuwa